Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Mpenzi mtazamaji, ni katika hospitali ya Mvumi Misheni iliyoko katika mkoa huu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, na ni katika wilaya hii ya Chamwino. Basi tumekuja kuzungumza na Watanzania wenzetu, ndugu zetu, madaktari, viongozi, lakini vile vile mama, wasichana, wadada, kuhusu swala zima la watoto njiti, sababu kubwa inayosababisha watoto hawa njiti kuzaliwa katika mkoa huu ambapo tunaambiwa ni kati ya mikoa mitatu inayoongoza nchini Tanzania kwa watoto wanaozaliwa njiti, lakini kwa mimba za utotoni. Sababu ni nini? Na katika hospitali hii basi tumekuja kutembelea kuwaona mama hawa wakiongea, na inaonekana ni kama kawaida, na sio tu kwa eneo hili, tumekuwa tukifanya vipindi sehemu nyingi, ni kama kuna utamaduni ambao tunaamini kipindi hiki kitakwenda kuwafungua macho wahusika, hasa mamlaka zinazosimamia masuala ya mimba za utotoni, kwamba bado kuna huku kwingine watoto mpaka miaka 10 bado wanabeba mimba. Lakini kwa sasa niruhusu sasa nizungumze na daktari ambaye ametukaribisha katika hospitali hii. Utajitambulisha daktari, unaitwa nani na umekuwa ukifanya kazi katika hospitali hii kwa muda gani?
Jina langu naitwa Dr. Venance Mgaiga.
Ndio.
Mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali hii ya Mvumi na nimefanya kazi hapa kwa miaka 3 sasa.
Hongera sana.
Ndio.
Na tunapenda kujua, wanasema mchana haukosi usiku, mafanikio hayakosi changamoto.
Ndio. Ndio.
Ningependa tu kujua kabla ya mafanikio, labda kwa kifupi, ya hospitali hii ina beba wagonjwa wa aina gani na kiasi gani, labda mpaka ijae kabisa tunaongelea vitanda vingapi, lakini inaendeshwa na ofisi gani?
Sawa sawa. Hospitali hii labda nikianzia nyuma kidogo, hospitali hii ni kongwe. Ni hospitali ambayo inamilikiwa na Kanisa Anglikana Diocese ya Central Tanganyika na kwa ushirikiano na serikali. Ilianzishwa miaka 1929 na sasa imeendelea kufanya kazi mpaka mwaka 2008 ambapo iliingia ubia na serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Wakaanza kuiendesha kwa pamoja kwa maana ya shughuli za uendeshaji. Kwa hiyo ni mmiliki ni kanisa, lakini uendeshaji inashirikiana kanisa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Ndio, ndio.
Tuzungumzie
Labda kwa kuongezea, kama ulivyouliza, hospitali hii ina vitanda 330. Kwa hiyo ili iweze kujaa kabisa, tunasema imejaa kila kitu, ni wakati wagonjwa wakiwa ni 330.
hizo 30.
Ndio, ndio.
Ni hospitali teule ya wilaya ya Chamwino.
Ndio, ndio.
Ina maana kwamba ni kwa ajili tu ya watu wa hapa ama una wagonjwa wanaotoka nje ya wilaya ya Chamwino?
Hospitali hii inahudumia wagonjwa kutoka nchi nzima ya Tanzania, kwa maana ya walio wengi katika huduma za kawaida wanatokea katika mkoa wa Dodoma na wilaya zake zote, lakini kuna huduma zetu tunazozitoa hasa katika huduma afya ya macho. Katika kitengo chetu cha macho, wagonjwa wengi wanatoka mpaka wakati mwingine wanatoka nje ya nchi, kutoka nchi za jirani kama Burundi kwa ajili ya kufuata huduma ya matibabu ya macho mahali hapa. Kwa hiyo inahudumia Chamwino, Tanzania, lakini pia mpaka hata wakati mwingine nje, nchi ya nje.
Nje ya nchi. Tuzungumzie mafanikio, na ningependa kupeleka mafanikio hasa katika swala zima la mimba za utotoni, kwa sababu ndio swala letu lililotuleta hapa leo, mimba za utotoni na watoto njiti wanaozaliwa katika hospitali hii.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuongelee labda miaka 5 iliyopita. Umeanza kwa miaka 3, basi tuongelee miaka 3 toka umeingia.
Ndio, ndio.
Mafanikio yake, unaona mnafanikiwa kupunguza ama yanaongezeka?
Ukiangalia katika takwimu kuanzia huko nyuma kidogo, lakini nikianzia hapo ambapo mimi nilifika mwaka 2017, mwaka 2018 na hata mwaka 2019, sisi hapa kwa wastani tunazalisha kina mama 8 mpaka 10 kwa siku, tukiwa tuna wastani wa wagonjwa wawili wa kufanyiwa operation wanaojifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa miaka hiyo niliyotaja hapo nyuma, karibu nusu ya hawa mama 8 mpaka 10 wanaojifungua kwa siku walikuwa wako chini ya miaka 20. Na hata wengine walikuwa wanakuwa na umri mdogo zaidi mpaka miaka 15, 16, ilikuwa inakuwa ni idadi kubwa. Lakini kuanzia mwaka karibu 2020 na mpaka sasa tunavyoendelea, katika wamama 8 mpaka 10 wanaojifungua kwa siku unakuta ni karibu wawili watatu tu ndio wako na umri wa chini ya miaka 18 ambao wanakuwa ni wadogo. Kwa idadi ile inaenda inapungua. Na hii inasababishwa na jitihada kubwa zinazofanyika. Jitihada kubwa za kwanza zinaanzia ngazi ya serikali kuu, kwa maana ya zile sheria kubwa ambazo zimewekwa kuwabana hasa watu wanaowapa mimba wanafunzi.
Kwa ile sheria kuwafunga miaka 30, watu wanaiogopa. Watu wanawakimbia wanafunzi sasa kwa maana ya kuwapa mimba. Lakini pia kuna ziko jitihada nyingine ambazo zinafanyika katika serikali ya kata yetu ambazo sasa wanaendelea kutoa elimu ya watoto kuzingatia masomo, kuachana na masuala ya vishawishi ambavyo vinawapelekea kupata mimba za utotoni. Lakini na sisi pia kwa nafasi yetu kama hospitali tunapita mashuleni wakati tunahamasisha watu katika masuala mbalimbali ya kiafya, tunazingatia pia utoaji wa elimu ya kuzuia mimba za utotoni. Sababu ukizingatia mojawapo ya vigezo vinavyopelekea watoto kuzaliwa kabla ya wakati ni kimojawapo ya kigezo ni umri. Watu wenye umri chini ya miaka 17 wanakuwa kwenye riski kubwa zaidi ya kujifungua mtoto kabla ya wakati. Kiachilia mbali sababu zingine kama mama kubeba mimba yenye zaidi ya mtoto mmoja, kwa maana ile ya multiple pregnancy. Na tunasema jinsi ambavyo idadi ya watoto inaongezeka tumboni, kwa mfano kama ana wawili anakuwa na hatari ya kujifungua kabla ya wakati. Lakini kama ana watatu anakuwa na hatari zaidi ya kujifungua kabla ya wakati. Kwa jinsi mimba zinavyoongezeka idadi ya watoto tumboni, ndivyo ambavyo pia uwezekano wa kujifungua kabla ya wakati unakuwa unaongezeka.
Unaongezeka.
Sababu zingine zikiwa ni maambukizi mbalimbali, na hasa maambukizi labda ya maambukizi kwenye njia ya mkojo na ya uzazi wakati wa mimba, vyote vinapelekea watoto kuzaliwa kabla ya wakati. Lakini utaona la umri bado liko pale.
Liko pale.
Ndio. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaona namba ya mimba za utotoni inapungua, ndivyo ambavyo tunategemea pia hata mojawapo ya kigezo kinachopelekea watoto kuzaliwa kabla ya wakati kinapungua. Kwa hiyo uwezekano wa zile namba za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kupungua pia ni kubwa. Ndio.
Tuzungumzie watoto njiti. Umezungumzia mimba za watoto, lakini watoto njiti sasa.
Ndio.
Ni mnapitia changamoto gani au mlikuwa kwenye changamoto gani ambazo sasa mmetoka na mnaona kwamba mmefanikiwa kupunguza vifo vya watoto wanaozaliwa kabla ya umri? Maanake hapo tusiongelee tu vifo au madhara kwa mimba za utotoni wale wazazi, lakini tuongelee hao watoto wanaozaliwa.
Ndio. Ndio. Hapo tumekuwa tukitoa huduma kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati hapa hapa hospitalini kwetu, kwa sababu tunacho kitengo maalum kama ambavyo mkisha kukiona. Na sasa hapo nyuma mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwa tuna uwezo wa kutoa huduma kwa watoto wachache. Chumba kile kilikuwa kina uwezo wa kulaza watoto wawili, mara nyingi ilikuwa ni mmoja, maximum ni wawili, kwa sababu vifaa vilikuwa ni vichache, vilikuwa duni. Lakini sasa tuliweza kupata msaada wa vifaa kutoka kwa Doris Mollel Foundation ambaye alitusaidia vifaa, na ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa sasa wodi yetu ya watoto ina uwezo wa kulaza ile ya watoto njiti, kwa maana ya high dependent unit, ile ya ICU ya watoto, wodi ya watoto njiti mahututi, ile ina uwezo kwa sasa ya kulaza wagonjwa watoto 5 mpaka 6. Kwa hiyo watu wamehamasika kwa kujua kwamba tulipata vifaa, wanaleta watoto kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia hata ule uwezekano wa watoto kupona umekuwa mkubwa, kwa sababu sasa kila mmoja anapoletwa ana kifaa ambacho kinaweza kumsaidia kulingana na mahitaji yake. Kwa baada ya msaada ule tumeona mafanikio makubwa ya watoto kupona haraka, lakini pia hata watu kuhamasika kuwaleta. Huenda watoto walikuwa wanafia huko manyumbani, wanajua hakuna msaada, sasa wanawaleta na wanapata huduma na sasa wanaenda vizuri. Tuna changamoto ndogo tu kwa sasa ambayo imebaki, vitu vidogo vidogo kama pulse oximeters, vifaa maalum vya kupimia oxygen kwenye mzunguko wa damu ya mtoto. Tunahitaji kuongeza pia kifaa kingine ambacho kinaitwa warmer, kwa maana ya kuwatia joto katika kile chumba maalumu. Lakini pia na zaidi ni vitu hivyo ambavyo vimesalia, si vingi sana kwa sasa, kwa sababu ya ule msaada ulikava mambo mengi. Ndio.
Hivyo ni vitu vichache. Tunakupa nafasi Dokta, umezungumza mambo mengi, kuzungumza na wazazi, kuzungumza na watoto wa kike ambao wanabeba mimba wakiwa na umri mdogo ama saa ingine hawajui madhara yake, lakini kuzungumza na mamlaka husika. Najua umezungumzia changamoto za hapa hospitali, lakini wakati tunakuja miundombinu kidogo si rafiki. Nikawa najiuliza, mtu anatoa mtoto wake mkoa mwingine au wilaya nyingine, anaanza kuitafuta Mvumi hapa, kilomita 45 kidogo zinatikisika, barabara ina labda uzungumze na mamlaka, tunakupa nafasi.
Tumekuwa na changamoto ambayo ni kubwa na sasa imekuwa ya muda mrefu na imeleta madhara. Nitazungumza baada ya kuzungumza hili.
Kumekuwa na barabara ambayo inatuunganisha sisi na hospitali ya mkoa ama sisi na mji wa Dodoma, na hata zile zinazotuunganisha sisi na vijiji ambako hao watoto wanazaliwa kwenye dispensaries mbalimbali. Barabara hii inayotuunganisha sisi na Dodoma pamoja na barabara zinazokuja kuunganisha kutoka vijijini ni mbaya, ina shida. Ni barabara ya vumbi, lakini kila wakati huharibika, na mbaya zaidi wakati mvua inaponyesha maji hujaa, especially katika eneo ambalo mmeliona hapo chini, maji yanajaa, na wakati mwingine tunayasubiria maji kwa masaa matatu yaweze kupungua ili tuweze kupita. Kwa wakati mwingine mtoto analetwa akiwa amezaliwa kijijini na anafika pale mvua imenyesha, wako na gari, lakini inabidi wasubiri masaa matatu kuweza kufika ndani ya hospitali. Wakati mwingine watoto wanafia pale. Kuna wakati ambapo mama mjamzito miaka kama mitatu minne iliyopita alifariki akiwa anasubiria kuvuka hapo kuja hapa, kwa sababu ilikuwa ni ngumu, maji yalikuwa ni mengi. Maji yanayojikusanya kutoka mjini Dodoma yote yanapita kwenye hii barabara hapa. Kwa hiyo wito ambao tumeuomba mara kadhaa kwa serikali, na sasa nitumie nafasi hii, ni kuomba watusaidie kututengenezea barabara hii. Basi tunawaomba watusaidie kuweza kukamilisha hiyo barabara, na sisi kama hospitali tutawashukuru sana, sababu watakuwa wamewasaidia wananchi kuifikia kiurahisi hospitali na kupata huduma za afya.
Dokta, tunashukuru sana na kila laheri, hongereni, na nasema Mungu aongoze katika kuhakikisha mnaendelea kusukuma gurudumu la maendeleo kwa kuwasaidia wanawake, watoto wanaozaliwa na jamii kwa ujumla. Kila laheri.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tumemsikiliza mganga mfawidhi wa hospitali hii ya Misheni ya Mvumi. Tumeambiwa hospitali imeanza mwaka 1929. Na naamini wengi wetu hapa tulikuwa hatujazaliwa, waliobaki ni wachache ambao walishuhudia au wanaweza kuizungumzia hiyo historia. Tunaendelea na kipindi na sasa mimi nitasimama hapa nafika mwisho, kwa sababu niliwaahidi kwamba nawakabidhi mtangazaji mwingine, na sasa atachukua sehemu ya mwisho, atamhoji mmoja wa watu tunaokwenda kuwahoji. Gladys atazungumza na nyie na atafunga kipindi. Mwacha naye awape jumbe. Niwaage, naitwa HoyceTemu, nasema asanteni sana na kwaherini.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.